Bila shaka uko vyema popote ulipo, natumai umzima na kusalimia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe na wewe popote ulipo, peace be upon you. Yes, tumekutana tena kwa sababu kuna watu wanauliza mbona muda mrefu hauji na matukio yanatokea. Takuja kuzungumza hapa, ni muhimu kabisa. Kama uhai upo na afya ipo, ni muhimu na kuja kuzungumza hapa. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeambiwa na wenzetu upande wa pili wameanza kufunga, lakini sina elimu sana na hilo, ndio maana sitaki kulizungumzia sana. Kikubwa ni wakaribishe kwenye mfungo, kwa sababu upande wa imani yangu funga ni kitu ambacho kinarudisha imani, yani tunarejesha imani ambazo wakati mwingine zilikuwa zimeshuka. Kwa hiyo urejeshaji wa imani na kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo natumai hata wenzetu watakuwa kwenye hiyo njia. Sasa karibuni kwenye funga. Kabla sijazungumza na mada ya leo nayoizungumza itahusu mkutano wa Waarabu ambao kwangu mimi umefeli kabla ya kuanza. Yaani umeshindwa kuonekana kama una mantiki yoyote kabla haujaanza. Ndio mada kuu ya hili nitalizungumza, lakini nataka nijibu maswali mawili matatu ambayo nimekuwa nikiulizwa sana na nayatolea ufafanuzi kabla. Niliwahi kuzungumza kule kupitia Instagram kuhusu kuwachangia watu wa Gaza, na nimekuwa nikitoa hilo tangazo kidogo kidogo. Sasa watu wakawa wananihoji sana kwa mbona hauko serious na vile. Jamani, hili swala limekaa sensitive sana. Sisi mimi na members wangu ambao tumekuwa nao kwenye magrupu tayari tulishaanza muda na tulishapeleka. Tuko kwenye kila awamu tunakwenda, na kuna watu walishanitafuta nikawapa address wakapeleka wakatuma kama kawaida. So sisi tuko na hiyo michango yetu ambao tunawapelekea watu wa Gaza, na next yani mchango ujao ambao tutawatumia tutatuma kwenye hii 10 ya kwanza ya Ramadhani mwishoni mwishoni hapa, siku si nyingi tutatuma tena sadaka yetu kwa watu wa Ramadhani, kwa sababu nilishawaambia kuwa msione yale maroli yanaingia Gaza mkadhani ni misaada, yale ni ya wafanyabiashara. Kwa hiyo adhabu ya Gaza iko vile vile, lakini sisi tunatuma na utaratibu tunaufahamu sisi wenyewe ulivyo, lakini pia kuna watu binafsi wanatuma. Lakini pia kuna taasisi nyingine pia zinatuma, ziko hapa, wote wanatuma. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiniuliza utatumaje, naweza nikakupa option zote. Hii hapa namba ya WhatsApp, unaweza ukatuma message kwetu WhatsApp, takupa maelekezo. Ikiwa unataka kutuma kwa baadhi ya, tukupe list ya majina ambayo ya watu wanatuma hapa hapa ambao kiuhakika watakufikishia mzigo wako na sadaka yako watakufikishia, ni tutakupa, au tukupe address ya moja kwa moja, utatuma moja kwa moja na itawafikia watu wa Gaza, au utataka kutuma na sisi, zote option zipo, tutakupa. Kwa hiyo hii WhatsApp tuma, halafu tutakupa maelekezo mwenyewe kuwa unatakaje, na zote option tutakupa, zote zipo na zinafanya kazi. Kwa nini inakuwa hivi? Inakuwa kwa sababu utumaji wa Gaza ni mgumu sana, na unafahamu Gaza inagomba, iko chini kwenye shinikizo la Marekani na Israeli. Hawa ndio wanamiliki teknolojia yote. Angalia hivi sasa huwezi kuona zile website ambazo zilikuwa zina fund Gaza kwa sababu zote zinakuwa blocked. Hata hawa watu sisi tunaowatumia mara kadhaa wanabadili sana address sana, mara nyingi hata address za kutumia. Anasema kwa sababu wale kule wakishagundua tu wana block site, inaondoka, wana block site. So ndio maana hawaziweki hata wao wazi kuwa hii pale tu ukitaka kumwambia ndio anakupa address pale pale, lakini ukimwambia mara pili atakupa address nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni vile kwa sababu ya ugumu wa watu wa Gaza. Jambo la pili, watu waliowahi kuniulizia kuhusu kuwasili watoto wa Kipalestina, hili swala haliwezekani. Nimeshalijaribu kwa njia zote. Kuna watu wenye nafasi kubwa kabisa walishawahi kunifuata na tukafuatilia hatua kwa hatua. Nilishakwenda ubalozi wa Palestina kuuliza pia, hili swala likaonekana ni gumu sana, haliwezekani. Yaani Wapalestina hawataki kuwasiliwa, na hawataki kuwasiliwa kwa sababu wanafahamu kuwa vita yao ni ya Marekani na Israeli ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo Marekani na Israeli peke yake wana uwezo wa kumlipa Mpalestina mmoja dola milioni 5 ili aondoke, dola milioni 5. Dola milioni 5 ni karibu bilioni 13 ya kwetu. Sasa hawashindwi kuwatumia watu wengine kuwasili watoto wa Kipalestina ili kumaliza kizazi na kutoa tishio la uwepo wa watu wa Gaza. Sasa hili walishalifunga miaka mingi sana, ndio maana hawakubali kwenye swala la kuwasili. Kwa hiyo hili swala la kuwasili watoto wa Kipalestina haliwezekani kabisa. Yaani itokee tu bahati, lakini hakuna official kuwa hiki unaweza ukaasili watoto. Nadhani nimetoa ufafanuzi kidogo kwenye hili. Tuje kwenye jambo ambalo nimetaka kulizungumza. Waarabu walikutana kule Cairo Mkutano wa tarehe 4 ambao uliendelea mpaka usiku, niliuelezea kiasi kwenye magrupu na niliufafanua kwa kina kabisa kwenye magrupu yetu ya uchambuzi yaliyopo Telegram na WhatsApp. Huko nazungumza sana na mambo mengi yanayotokea, si kwamba siyazungumzi, karibu yote mimi nazungumza, ila hapa tu ndio imekuwa nakuja kwa nadra. Sasa mkutano huu pamoja na kukaa kote, kikubwa kwanza ukaonyesha mpasuko ambao sikutarajia. Mara kadhaa nilivyokuwa nikizungumza kuhusu kuona Waarabu kama wamesimama kwenye njia, lakini nilikuwa naweka tahadhari kuwa kwa sababu hawa nawajua wengi bado wako upande mmoja. Je, wanaweza kweli wakasimama wakashikilia hili swala ambalo hawakulijali kwa miezi 15? Hawakuchukua hatua zozote. Mara kadhaa nilikuwa nikimnyoshia vidole Saudi Arabia kuwa mbona anashindwa kuchukua hatua ambazo anachukua kwa watu wengine, hachukui kwa Palestina. Sasa Waarabu wameonyesha vile vile, sijaona kilicho tofauti kwenye ule mpasuko ambao umekuwepo kwa Waarabu, na nikafananisha na wazungu ambao walikuwa na swala la Ukraine, nikaona wazungu wamekuwa na umoja. Waarabu kwanza walikuwa na kikao chao kwao baadhi kule Riyadh, yale muhimu muhimu wale. Saudi Arabia aliwaita wenzake majirani wa Gulf wakaenda, yani wale muhimu muhimu. Kuanzia pale tena fitna ikatembea. Walipokuja kwenye kikao cha pili ambacho ndio cha Arab League, nchi 22 za Kiarabu zinapofanya mkutano wao wa Arab League pale Cairo, Al-Qahira, mpasuko ukaonekana wazi kwa sababu Saudi Arabia hajaenda kiongozi mkuu wa nchi, Imarati hajaenda kiongozi mkuu wa nchi, Kuwait hajaenda kiongozi mkuu wa nchi, na hawa wote ni washirika wa Magharibi. Kiongozi mkuu wa Algeria hakwenda, rais wa Tunisia hakwenda. Yani hao ni viongozi wakuu, walituma wawakilishi wa hapa na pale. Sasa maswali yanaanzia hapo. Abdelmajid Tebboune, rais wa Algeria, anasema kuwa hamkuona umuhimu wetu kuanzia kikao cha kwanza. Kipi cha Riyadh? Hamkuona umuhimu wetu. Kwa hiyo ni kama vile alisusa akamtuma waziri wake. Tayari nchi muhimu kama Algeria, nchi kubwa kuliko zote za Kiarabu na ina idadi ya watu wa kutosha na ushawishi mkubwa, na ndio mmoja inaweza ikawa wafadhili wa ujenzi wa Gaza, tayari kajiweka pembeni. Lakini Saudi Arabia ambaye alihosti mkutano wa kwanza pale kwake akawaita Waarabu wengine kwa dharura, ambaye ndio anaaminika kuwa ndio Mwarabu mwenye nguvu zaidi hivi sasa, kamtuma Faisal bin Farhan. Kuwait, Imarati ambaye hivi sasa ni mwandani kabisa wa Israeli, wametuma wawakilishi wao, hawakwenda. Rudi nyuma, watazame wazungu baada ya Zelensky kutoka Marekani wa kubishana na Trump pale kwenye ofisi ya Oval, baada ya kutiririka kushuka London, angalia viongozi wa nchi zote kubwa, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, NATO, EU, karibu wote wa ngazi za juu walikuwepo, wote wale wa ngazi za juu. Ilikuwa malalamiko madogo ya nchi za Balkan ambazo wanasema kuwa hatukualikwa, lakini walisema okay, sisi tumo. Nchi za Balkan ni ndogo ndogo, Lithuania, Estonia, Latvia, nchi ndogo ndogo hizo ambazo kawaida yani kuwa unaweza kusema kuwa, lakini wale wakubwa wote walionekana wapo, ila kwa Waarabu wale muhimu kabisa ambao wanaonekana kama ni turufu wameskip, hawapo kwenye hicho kikao, hawapo kwenye mkutano. So mkutano unakwenda kuamuliwa. Nilikuwa niwasikiliza hotuba zao kwa sababu nimeufuatilia kwa kina mkutano. Yani nilikuwa nikisikiliza hotuba zao hivi mpaka nafikiria akilini nasema kama wale wazee wao waliokuwa kwenye hizo nafasi, kwa sababu wengi watawala wa Kiarabu ni nafasi za kurithi, kuwa kama wangekuwepo wazee wao ambao walikuwa watawala wa hizo nafasi, wangekuwepo leo, wangefufuka kuona watoto wao walipo, basi wangekufa tena hao wazee, wangekufa tena kuangalia uwezo wa hao watoto walionao. Kwa kweli Waarabu wameonyesha udhaifu wa hali ya juu sana, wameonyesha udhaifu wa hali ya juu sana. Kikao cha Arab League, taasisi kubwa yenye nguvu, yenye ushawishi, yenye uwezo wa kubadili upepo wa dunia, inatoa maoni kama vile kikao cha harusi. Yani wanavyozungumza kwa kuomba na yani ni kama vile yani kama kikao cha familia kimekalika. Halafu ni hawa tofauti kabisa na wenzao wa Ulaya walivyokuwa wakiyatoa yale ambayo pia bado yalipingana na Trump, bado alionyesha msimamo. Yani wale walikuwa thabiti zaidi wazungu kuonyesha msimamo wao mbele ya Trump, lakini hawa walionyesha udhaifu wa hali ya juu hata kabla, yani kuwa walifeli kabla. Wewe chukulia kitu kimoja, nilivyozungumza juzi kuhusu Zelensky nikamwambia haijalishi ataomba radhi, lakini Zelensky ameonyesha ushupavu na umwanaume wake na uwezo wake wa kuongoza na kujenga hoja, akibishana na Trump pale Oval. Lakini mtazame King Abdullah wa Jordan, Alivyokuwa pale Oval, jinsi alivyokuwa anaongea na Trump, anafikinya macho tu, haelewi anakiongea nini, kila kitu anaitikia ndio, haabishi chochote na anakubali vyovyote inavyokuwa. Hapo kuna tofauti kubwa kabisa kuwa kiongozi mwenye kuelewa na kiongozi mwenye maono. Zelensky amekutana tu na ambushi ya kupigana, amekutana na masuala mengine ambayo anagombana na nchi kubwa sana kama Urusi, ana ugomvi na Marekani, lakini mmoja wa viongozi wenye akili ni Zelensky. Mmoja wa viongozi shujaa kabisa duniani ni Zelensky, kwa watu wake, sio kwako wewe mfuasi wa Urusi. Nazungumza kwa watu wa Ukraine. Zelensky ni kiongozi wa maana kabisa ambaye kuwa amekunywa maji ya Ukraine tofauti kabisa na wengine. Kwa sababu ya hisia za Urusi, wengi mtakuja hapa kwanza kuona, kwa sababu namtetea Zelensky na wengi watakuja hapa kunishambulia kwa hilo, nilishawazoea. So Waarabu walichokionyesha ni kitu ambacho Marekani haraka haraka na Israel tena, ndio maana unaona tu kuwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani anajibu kabla hata ya Trump hajajibu kuwa huo mpango hatuutaki. Si utaki huo mpango. Kiurahisi kabisa anajibu viongozi wakuu wa nchi zenye nguvu na ushawishi, anawajibu kirahisi. Lakini kwa nini anawajibu? Anawajibu kwa sababu ni dhaifu. Wameonyesha udhaifu, hawaonyeshi msimamo na wala hawana msimamo. Wameenda kuonyesha mpasuko wao ule ule wamekuwa nao wa utumwa ambao Marekani nadhani kama Waarabu kweli wana nia ya hili, ni lazima wazungumze kile wanachokizungumza watu wa Ulaya. Kansela mpya wa Ujerumani Friedrich Merz alivyoshinda tu alisema kuwa tunatakiwa tuangalie upya mwelekeo wa usalama wetu. Marekani ambayo ilitupa usalama kwa miaka 80 hivi sasa sio ya kutegemewa tena kwenye usalama. Leo Marekani hakupi usalama bila kuulipia. Hana tena urafiki kama anachokifanya kwa Ukraine. Fikiria, anaenda kuwafanyia Ukraine ambao walikuwa ni washirika wake kabisa muhimu ambao aliwateua kuwa usalama wenu na ulinzi wenu mtaununua kwa gharama. Wale ni wazungu wenzake, wale ni jamii yake, wale ni dini yake ambao wanaingiliana kwa vitu vingi. Marekani kaweza kuwafanyia vile. Nyinyi Waarabu, shida moja iliyopo kwa Waarabu, siku zote wanaamini kuwa adui wa Israeli na Marekani ni fulani, sio wao. Wanasahau kuwa ule mnyororo huwa unatembea, yani ule mnyororo unazunguka. Saddam Hussein alikuwa rafiki yao, akawa adui yao, wakadhani adui alikuwa Gaddafi, wakaenda Iraki kukaharibika, kukaenda kukaharibika Yemen, yani wote wanasahau. Wangerudi kwenye maneno ambayo anayazungumza kiongozi mkuu wa Iran Khamenei kuwa shida yenu nyinyi mnadhani Marekani ni adui yetu sisi, kumbe Marekani na Israel ni adui yetu sisi wote. Leo angalia kuwa kadri Waarabu wanavyoitambua Israeli, kadri wanavyorudisha uhusiano na Israel, Israel ndio anazidi kuota mapembe na kuchukua maeneo ya Waarabu. Angalia, Israeli sio wa kumtegemea kuwa anaweza akatupa amani katika ili eneo. Kuwa fikiria, waziri wa mambo ya nje wa Saudi wa Jordan mwaka jana kwenye mkutano wa UNGA kule Marekani alisemaje? Ayman Safadi alisema sisi Waarabu, akiongea na vyombo vya habari hasa Fox, alikuwa anaongea Fox News, kuwa anasema sisi Waarabu tuko tayari kwa nchi zote ambazo hazijaanzisha uhusiano na Israeli, zote ziko tayari kuitambua Israeli na mipaka yake na usalama wake na ulinzi na kila kitu, tuko tayari kuitambua Israel. Iko tayari kuwapa utaifa wao wa Palestina, kuachia ardhi yao na kuondoka. Ikiwa iko tayari, sisi wote tuko tayari. Kwa nini walikataa? Halafu huyo unategemea kuwa ndio aje kuwa sehemu ya usalama wenu. Leo Marekani anasimama kuwa ndio msimamizi mkuu wa usalama, wakati tayari ana upande wake na anautetea bila haya kabisa. Kwa nini mnataka kumwamini huyu kuwa eti anaweza kuwamaliza? Amani ya Mashariki ya Kati haiwezi ikapangwa Tel Aviv ikaenda ikaamuliwa Washington na ikapatikana amani halisi. Leo hii Israeli anazidi kujidhatiti na kutanuka zaidi kwenye eneo, lakini Waarabu wamekaa wanacheza meza, wanacheza vile vile tu diplomasia kisiasa, mwenzao ana take action, anachukua. Leo hii Israel ikachukua Syria, eneo kubwa la Syria ambalo Israel analimiliki hivi sasa ni kubwa kuzidi analolikalia pale Ukingo wa Magharibi, eneo kubwa zaidi. Anacheza nje ya viunga vya Damascus, pale pale Damascus yupo pembeni, Kuntera tu pale karibu yupo, lakini hataki kutoka Lebanoni kuachia. Lakini nyinyi mmekaa kutazama kuwa okay, sisi wacha tuendelee na ushirikiano naye.
Wasipochukua hatua, na hiyo hatua hawawezi kuichukua kwa sababu wamesambaratika kweli kweli, yaani mpasuko wao sio mdogo. Sioni kama kuna uwezo wa kujinusuru hili. Ndio maana unamsikia Trump anasema kuwa sasa Marekani itaongea moja kwa moja na Hamas bila kupitia Israel, bila kupitia nani. Wacha tusubiri hayo mazungumzo tuyaone. Na vitisho vipya vya Trump vimeelekea kwa Hamas kuwa kuachia mateka ni vitisho ambavyo vya kawaida ambavyo kuwa wala haviwezi kustua lolote, kwa sababu kifo na jahannam ya Hamas na watu wa Palestina ni kifo na jahannam kwa mateka wa Israeli pia. Hakuna njia yoyote ya kuachia mateka isipokuwa mazungumzo yafikiwe. Hilo pekee ndio linaweza likaamua kuwa haya ndio yanaweza yakatoka au haya ndio tunaweza tukayabadilisha. Jamani, nimetaka kuzungumza haya kwa leo. Asanteni, usisahau kusubscribe na kuweka notification on ili uweze kuzipata habari kwa wakati. Sorry kwa sauti zozote ambazo zilikuwa zinaingilia hapa, kwa sababu tunaishi mitaani na watu na tunazungumzia tukiwa majumbani. Kwa hiyo hii hali ni ya kawaida tu, naomba uvumilie, we tega sikio lako kunisikiliza mimi zaidi. Asanteni.